Wapwani leo kwa jumla tuko na furaha kupata taarifa mtoto wetu mpenzi wetu ngangare Simba wa Pwani ambaye ni Hassan Ali Joho. Joho eh? Joho wa kwanza, tukimpatia pongezi mheshimiwa wetu Hassan Ali Joho, tumefurahika sana na tumenufaika na tutapata natija nyingi kwa waziri wetu ambaye ni Hassan Ali Joho.
Mimi natoa kongole kwa Mheshimiwa Dr. Samoei Ruto kwa kuweza kumchagua Ali Hassan Joho kuwa waziri wetu wa Blue Economy, kwa sababu sisi wa Pwani tumezingirwa na bahari na shamba letu ni bahari. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamwombea Hassan Joho aweze kufanya kazi yake, kwa sababu tunajua ni mchapakazi. Na pia tunamshukuru Joho kwa usimamo wake wa chama cha ODM. Kwa hiyo Ruto, sisi tuko pamoja na wewe kama wapwani, muache Joho afanye kazi, abadilishe pwani.
Hii kushukuru sana Dr. William Samoei Ruto kwa kuweza kuteua mmoja wetu ambaye ni Ali Hassan Joho, ambaye kwa ukubwa wa pwani tunaamini ya kwamba ametufanyia kazi mzuri, lakini pia sisi kama bunge la Mombasa kwa sasa hivi tunafurahi ya kwamba tunaweza kufanyia kazi wana Mombasa tukiwa wamoja pasi na mirengo ya vyama, kwa sababu tunawakilisha Wakenya wa makabila yote na tabaka zote mbalimbali.
Ali Hassan Joho akichaguliwa Joho ndo walemavu wamechaguliwa. Tuna furaha sana na tunasema asante sana Bwana Rais. Tunatarajia sasa maandamano yatatulia, manake Coast tumetambuliwa vizuri sasa.
Tumefurahia sana kupata fursa hii kuweza kujiwakilisha kikamilifu, kuonyesha furaha yetu ambayo tumepata kama wakazi wa Pwani. Tunashukuru sana Waziri Ali Hassan Joho kupata wizara, na ni mtu ambaye amekuwa gavana hapa Mombasa, amekuwa kijali kila aina ya kategori ya watu, na tuna imani kwamba katika hiyo nafasi ambayo amepata ya Blue Economy, tuna imani kwamba vijana na kila mmoja watapata nafasi za kazi, na tunashukuru sana kama wakazi wa Mombasa.
Abed, kazi itafanyika na Ali Hassan Joho ataanguka nao, ataanguka nao. Wafisadi hapo ni Shwabed. Na maandamano tunasema hivi, hapa hatutaki maandamano tena.